Yes, ebana, sakata la Jonas Gerald Mkude, kiungo wa klabu ya soka ya Simba, linachukua sura mpya, na hii ni baada ya kamati ya nidhamu ya klabu ya soka ya Simba kuweza kutoa taarifa rasmi juu ya sakata la Jonas Gerald Mkude. Katika taarifa ambayo kamati hiyo imetoa, imeeleza kwamba baada ya kupokea mashtaka mawili ya utovu wa nidhamu dhidi ya mchezaji Jonas Mkude yanayohusu kutokuripoti kambini na kutohudhuria mazoezi ya siku ya tarehe 18 mwezi wa 5, kamati ya nidhamu klabu ya soka ya Simba iliketi kwa ajili ya kusikiliza mashtaka hayo. Kamati hiyo ilipata fursa ya kusikiliza ushahidi wa upande wa klabu ya soka ya Simba ukiongozwa na wakili Michael Mhina na wa upande wa Jonas Mkude ukiongozwa na wakili Tumaini Mfinanga. Baada ya tathmini ya kina, kamati imebaini kwamba makosa yanayomkabili mchezaji Jonas Mkude ni makosa ambayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara katika matukio ya awali. Mchezaji Jonas Mkude amekutwa na akitiwa hatiani pamoja na kupewa adhabu mbalimbali. Kwa kuzingatia mazingira yanayohusiana na mashauri ya mchezaji Jonas Mkude, kamati imeona kabla ya kutoa hukumu dhidi ya mtuhumiwa ni busara shauri hili lishughulikiwe kwa namna tofauti kuhakikisha kwamba ufanisi unapatikana kutokana na sababu zilizotajwa hapo juu. Na kamati imeona ni busara kuahirisha hukumu dhidi ya mchezaji Jonas Mkude ili kupisha hatua za kitabibu. Kamati imeagiza management ya klabu ya Simba na mchezaji Jonas Mkude akafanyiwe vipimo vya afya katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kabla ya kufanyiwa vipimo vya kupata taarifa ya kitabibu katika kupitia taarifa hiyo ya kutoa uamuzi. Hivi ndivyo jinsi ambavyo taarifa kutokea katika kamati ya nidhamu ambayo inaongozwa na kamanda wa zamani wa polisi Suleiman Kova. So far tuendelea kusubiria ni kitu gani ambacho kitatokea na ni maamuzi gani ambayo yataweza kufikiwa, kwa sababu inaonekana hata kamati imeona sio jambo la kawaida, kwa hiyo analitoa kwenye kuchukua maamuzi ya kawaida na kwenda extra mile kujaribu kufanya kupata suluhisho la kudumu kuhusiana na tatizo hili. Kwa hivyo ni jambo ambalo pengine huenda liko nje ya control ya Jonas Mkude, yani mwenyewe hawezi kulizuia, kwa hiyo inabidi itumike nguvu ya ziada kuweza kumzuia na mambo hayo ambayo yametajwa kwamba ataenda kufanywa vipimo. Sasa ukipita kwenye social media kila mmoja anajaribu kutoa assumption ya vipimo ambavyo Mkude anaenda kupimwa. Haijaelezwa wazi kwamba ni vipimo gani ambavyo Mkude anaenda kupimwa. Kwa hiyo vinavyozungumzwa kwenye social media sio vya kweli, na tusubirie vipimo hivyo ambavyo ni kutokea katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Nipe comment yako, unahisi je, kamati iko sawa sawa kuagiza Mkude akafanyiwe vipimo vya kitabibu kwanza kabla ya kutangaza adhabu?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.